Wote. Sasa suala liloulizwa hapa, kuna watu husema, si watu sasa nikwambie ndio ilivyo, au suala lake auliza, je, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa? Si ndio suala lako? Jawabu ndiyo, alirogwa. Na ndio ikateremka kul a'udhu birabbil, umefahamu eh? Alirogwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Myahudi. Qul Suratul Falaq zikateremka hizi muawadhateni, Suratul Nas na Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbil min sharri wa min sharri naffathati, wale wenye kufuzia, ha? Wa min sharri ghasiqin wa min sharri naffathati, kwa sababu kulikuwa na haja hii aya. Wa min sharri naffathati, wale wenye kufuzia kwenye yale mafundo, wenye kuroga wale, si utasikia mle amepigwa fundo, wana ndia zao hutumia za kuroga. Pengine uulize kwa nini iwe kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili wewe isikupe ibada yako na uchamungu wako kwamba huwezi kupatikana na yambo alolikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili wewe usije ukamtia mtu kasoro, ule mwanachuoni gani amerogwa. Manake ukija kumuona mwanachuoni amepata sihiri utasema alikituadaa ule, alikitupumbaza, si mwanachuoni chochote.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البرة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما فقها في الدين والحقنا بالصالحين. Ikhwani fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kikao cha leo tutazungumzia kadhia ambayo kwamba imekuwa tukiulizwa mara nyingi katika sehemu tofauti tofauti, lakini pia baada ya kuona baadhi ya watu wameizungumzia kadhia hiyo, tumeona bora tuwekee kikao cha kuizungumzia kadhia kama hiyo ilmiyan. Kadhia yenyewe ni kadhia ya kwamba je, Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa? Hii ndio kadhia ambayo kwamba ni muhimu sana na ni kadhia ambayo kwamba ni hatari sana. Kuna baadhi ya riwayat ambazo kwamba zina aid suala kama hilo, yani zinatilia nguvu suala kama hilo ama kadhia kama hiyo. Awalan, ikiwa hii ni kadhia ambayo kwamba inafungamana na aqida, ni kadhia ambayo kwamba inafungamana na Sayyidul Khalq sallallahu alayhi wa alihi wasallam, awalan tuirejeshe katika Al-Qur'an Al-Karim, tutizame mtizamo wa Al-Qur'an Al-Karim unazungumzia vipi. Na kabla hatujaingia katika mtizamo wa Al-Qur'an Al-Karim, tuseme tu kadhia hii ni kadhia ambayo kwamba yahitaji mtu kutumia akili zako, yahitaji kufanya bahthi sana, yahitaji kufanya utafiti sana, si kadhia ya kusikiliza huku na kule tu basi ukatosheka, la. Na hapa ndipo watu wengi tunapofeli. Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akiwazungumzia makafiri na njia zao za kutaka kupotosha watu wasiusikilize wahyi, wasisikilize ule ujumbe ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameeleza njia kadhaa ambazo kwamba walizitumia. Na hata ukirejea katika tarikhi, historia pia utazikuta katika njia kama hizo. Awalan, kufaru wa Makka walimuita Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba ni majnun. Mola Subhanahu wa Ta'ala akalikanusha hili katika Al-Qur'an Al-Karim ya kwamba huyu ndugu yenu, rafiki yenu huyu si majnun. Wama sahibukum bi majnun, huyu sahibu wenu, ndugu yenu huyu Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam si mwenda wazimu. Kisha baada ya hapo walipoona njama hii ni imefeli, Wakasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amerogwa. Maana yake hakuna kejeli kubwa, hakuna dhihaka kubwa kama mtu kusema fulani bwana amerogwa. Kwa maana ili kutaka kuwaaminisha watu kwamba yale anayoyasema si mambo ambayo kwamba anayatoa katika akili yake, bali ni mambo ambayo kwamba yamemjia kutokamana na athari ya uchawi ambayo kwamba ameipata. Na hata ukirejea katika vitabu walidiriki kumuita Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kumpa khiyarat kadha. Je, wewe kama wataka ufalme tutakupa, ama kama wataka mali tutakupa, ama labda umerogwa? Na hasa hapa ndipo mahalu shahid. Wakamwambia kama umerogwa tutakutafutia sisi mganga atakuagua. Maana hiyo ni fikra ambayo kwamba walikuwa wameiunda na wanaijenga na wanaieneza dhidi ya Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maana yake ukisema amerogwa, maana yake ni maadhur, rufia anhu alqalam. Sasa tukua kwamba wamemwita ni mwendawazimu, kisha jumlisha kwamba wamemwita ni sahir, suhira anhu, amerogwa. Maana yake ni kama ule msemo wa Kiswahili ambao kwamba unaosema kwamba chizi amerogwa tena, chizi amerogwa tena. Maana yake uchizi ongeza na kurogwa. Kwa maana yani ni kutaka watu wasiusikilize kabisa wahi, ni kutaka watu wampuzilie mbali Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio akasema katika Al-Qur'an Al-Karim, waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Madhalim manake ni washirikina, walisema kwamba nyinyi hamfuati isipokuwa ni mtu alorogwa. Kwa maana kauli ya kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amerogwa ni kaulu dhalimina, ni kauli ya madhalim, sio waqala almu'minuna, la, waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, hamfuati isipokuwa ni mtu ambaye kwamba amerogwa. Kwa hivyo hii ni kaulu dhalimina, sio kaulu almu'minina, ni kaulu dhalimina, ni kauli ya watu ambao kwamba madhalim, makafiri, mushrikina. Hii ni la kwanza. Thaniyan, manabii akiwemo Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna kitu kinaitwa isma. Kuna kitu kinaitwa isma, yani isma ni kuhifadhiwa maalum ambako kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Surati Al-Maida aya ya 67 alisema, wallahu ya'simuka minan nasi, na Mwenyezi Mungu anakulinda wewe kutokamana na watu. Wallahu ya'simuka. Tena angalia sigha ambayo kwamba imetumika ni sigha ya fi'lul mudhari ambayo kwamba tufidu al-istimrar at-tajaddudiya, ambayo kwamba yafidisha kuendelea, maana yake yuwakulinda sasa, wakati uliopita na wakati ujao. Wallahu ya'simuka, na Mola anaendelea kukulinda minan nasi, kutokamana na watu na vitendo vyao. Na miongoni mwa watu ni asahiru, ni mchawi na matendo yake pia ni katika annas. Lakini pia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia Iblis katika Al-Qur'an Al-Karim, kwa hivyo tushaelewa kwamba mtume ni maasum, amehifadhiwa kutokamana na watu na matendo yao, na sahiri pia anaingia katika hawa watu ambao kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehifadhiwa nao. Kwa hivyo ukisema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alirogwa, hiyo kauli itakuwa imekhalifu isma, imekhalifu hii aya ambayo kwamba yaeleza kwamba mtume alirogwa, afwan, itakuwa imekhalifu hii aya ambayo kwamba yasema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amehifadhiwa na sihiri na amehifadhiwa na matendo ya watu na watu, lakini pia itakuwa imekhalifu aya ambayo kwamba imekuja hapo nyuma tuliisoma, waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Manake itakuwa si kauli ya waumini, ni kauli ya adh-dhalimina.
Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia Iblis alayhi lana alisema, inna ibadi laysa laka alayhim sultanun wakafa birabbika wakila. Hakika inna ibadi, hakika waja wangu, laysa laka alayhim sultanun, huna ufalme wala huna utawala wote juu yao. Na sote tufahamu kwamba sihiri ni katika matendo ya watu wakishirikiana na mashaitani, na sihiri ni katika sultanu shaitani ala linsan, ni katika utawala fulani wa shaitani kwa binadamu. Lakini aya nyingine pia Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimzungumzia Ibilisi akasema, qala, Ibilisi alisema, rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum fil ardi, ewe Mola kwa vile umenipoteza. Taban Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumpoteza, alijipoteza mwenyewe. Na siku zote hizi ndio hoja za makafiri na munafikina na mujrimina, wamepotea wenyewe, kisha yale masulia humbambika Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Akasema kwamba la uzayyinanna lahum fil ardi, hakika hakika nitawapambia hawa katika ardhi, wala ughwiyannahum ajma'in, na hakika nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako ambao kwamba almukhlasin bifathi lam, isipokuwa waja wako waliotakaswa ambao kwamba ni al-anbiya'u alayhimus salatu wassalam, ni manabii ndio ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa, ni manabii ndio ambao kwamba shetani hana utawala juu yao wala hana njia ya kuwafikia. Na sote tufahamu kwamba uchawi ni katika njia za shetani anazompoteza na kumwingia kupitia njia hizo mwana wa Adam. Lakini pia imekuja katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akizungumzia kwamba kila binadamu anakuwa na shetani, akasema illa anna Allah ta'ala, isipokuwa hakika Mwenyezi Mungu aanani alaihi, amenisaidia juu yake, fa aslamu, nasalimika na shari zake. Au pia waweza kusoma fa aslama, kwamba huyo sheitani akasilimu kwake yeye, maana yake hawezi kufanya nini? Hawezi kumdhuru. Kwa hivyo huu ni mukaddima mfupi ambao kwamba utatupa mwangaza kwa haya ambayo kwamba tutaendelea kuyasema. Kwa hivyo tushaelewa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim amekadhibisha madai ya makafiri ya kudai kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amerogwa. Ikaja waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura. Lakini katika aya ya Isra, hiyo ni Furqan, katika Isra 47 akasema nahnu a'lamu bima yastami'una bih idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Pindi walipokuwa wakisema madhalim, kila sehemu ilipokuja kutaja kwamba watu fulani walisema mtume amerogwa, Mola Subhanahu wa Ta'ala kauli hiyo ameiambatanisha na madhalim. Hii pia ni kitu ambacho kwamba itakana ukisoma Qur'an ufanye tadabbur, uzingatie. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lazima Qur'ani unapoisoma utadabbar, uzingatie. Kwa nini kila inapotajwa kauli ya wale waliosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amerogwa lazima ije waqala adh-dhalimuna idh yaqulu adh-dhalimuna? Hii ni kuonyesha hii ni kauli ya makafiri, kwa sababu ingekuwa ni saha kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam amerogwa, ingekuja idh yaqulu almu'minuna au waqala almu'minuna. Kwa hivyo hili ni swala ambalo kwamba pia yasikana ulizingatie sana. Sasa tumeona msimamo wa Al-Qur'an Al-Karim kuanzia kwenye isma, kuhifadhiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na watu na matendo yao. Tumekuja katika kauli ya watu waliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, tukaona ni kaulu dhalimina. Sasa tuje kwenye msingi Au kwenye mategemezi ya watu ambao kwamba wanaodai Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alirogwa. Taala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an dhalik. Hadithi wanaitumia ni hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahihul Bukhari, hadithi nambari 5763. Sikia tuisome hadithi hiyo, alafu kisha tueleze matatizo ya riwaya hiyo, kwa sababu riwaya kama hiyo ni riwaya ambayo kwamba awalan ni shadh, kwa sababu ya Khalifa al-Quran al-Karim, na sote tufahamu kama tulivyoeleza katika vikao kadha wa kadha kwamba riwaya ikikhalifu Quran, hata kama ikiwa imepokewa na thiqat, hata kama ikiwa imepokewa na wapokezi ambao kwamba ni waaminifu, lakini ikiwa imekhalifu al-Quran al-Karim, riwaya kama hiyo itatupwa tu kwenye debe la taka. Hii ni tatizo la kwanza la riwaya ambazo kwamba tutazisoma katika Bukhari. Lakini riwaya tatizo la pili, riwaya kama hizo ni mutariba, zimegongana gongana. Na iftirabi tutaieleza katika njia kadha wa kadha, yani hizo riwaya zimegongana katika kitu fulani, tutakapoisoma riwaya utaona. Hadithi nambari 5763 yasema: Hadathana Ibrahim ibn Musa akhbarana Isa ibn Yunus an Hisham an abihi ya an Aisha radhiyallahu anha qalat, yasema kutoka kwa huyu Ibrahim bin Musa akisema kwamba alitupa habari Isa ibn Yunus kutoka kwa Hisham kutoka kwa babake kutoka kwa nana Aisha, Mola amridhie, amesema sahara Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama rajulun min bani Zuraiqi, alimroga Mtumi sallallahu alayhi wasallam mtu katika Banu Zuraiq, yani huyo mtu katika Banu Zuraiq alimroga Mtumi. Yuqalu lahu Labid ibn al-Asam, mtu huyo anaitwa Labid ibn al-Asam. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yukhayalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wama fa'alahu. Allahu akbar. Angalia matatizo ya riwaya hiyo. Yasema kwamba hatta kana Rasulullah, mpaka mtumi akawa yukhayalu ilayhi, anajiwa na fikra ya kwamba annahu kana yafalu shay'a, ya kwamba anafanya kitu, wama faalahu, wala hakukifanya. Yaani jinsi ile sihiri na ule uchawi ulivyokuwa umemuathiri mpaka ikawa mara nyingine anakaa anajua na fikra kwamba amefanya kitu fulani, yani anaona amefanya kitu fulani katika akili zake, kumbe hajakifanya, yani kutokamana ile athari ya uchawi. Kabla hatujaendelea, hii jumla ni jumla ya hatari sana ambayo kwamba yautia hatarini Uislamu, yamtia hatarini Mtume, bali yautia hatarini na kuutilia shaka wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama alikuwa ajiwa na fikra ya kwamba amefanya kitu kumbe hajakifanya, bila shaka alikuwa akijiliwa pia na fikra kwamba amesema kitu hajakisema. Sasa hapo unaanza vipi kumzuia mulhid kafir akija kukwambia basi yawezekana pia alikuwa katika hali hiyo alijua na fikra ya kwamba kuna wahi umemteremkia akafikiri kwamba ameufikisha kumbe hajaufikisha. Utamzuia vipi mtu kama huyo kusema kwamba yawezekana katika hali kama hiyo kuna aya ilimteremkia akafikiri ameifikisha kumbe hajaifikisha? Waweza kutuambia kuna baadhi ya watu wasema la, hii sihiri, kuathiri kwa sihiri kulikuwa kunafungamana na mambo ya kidunia tu, sio mambo ya wahi na nini. La, hii ni kaidi ambayo kwamba haina dalili. Hakuna dalili ya maneno ya hao waliosema. Hii riwaya ni imeenea, hakuna kusema lani katika masuala fulani, riwaya haikuja hivyo. Wama fa hatta idha kana dhata yaumin au dhata lailatin, mpaka ulipokuwa mchana fulani au usiku, Wa huwa indi, na yeye mtume akiwa kwangu. Lakinahu, lakini yeye mtume daa wadaa, aliomba na akaomba na akaomba, ya Rabbi ya Rabbi, naomba uniponye na huu uchawi. Akaomba na akaomba. Thumma qal, kisha mwisho akasema, ya Aisha tu, ewe Aisha, ashaarti, hivi umehisi, anna Allah, ya kwa Mwenyezi Mungu, aftani fi mastaftaituhu, amenipa jawabu ya lile suala ambalo kwamba nimemuomba anipe jawabu ndani yake, fihi. Bila shaka Aisha akamwambia hapana. Mtume akasema, atani rajulani, walinijia mimi watu wawili, faqaada ahaduhuma, akaketi mmoja wao, inda rasi, katika upande wa kichwa changu, wal akharu, na mwingine, inda rijlaya, upande wa miguu yangu. Faqala ahaduhuma lisahibihi, mmoja wa watu hawa wawili akasema kumwambia sahibi yake, ma waja'u rajuli, huyu mtu ana tatizo gani? Ma waja'u rajuli, huyu mtu ana ugonjwa gani? Faqal, yule mtu mwingine akasema, matbubun, amerogwa. Qal, akasema, man tabbahu, nani aliyemroga? Qal, yule mwenzake akasema, Labid ibn al-Asam, ni Labid ibn al-Asam. Qal, yule mmoja akasema, fi ayi shay'in, amemroga katika kitu gani? Yani hiyo sihiri waliifanya kupitia kitu gani au waliweka katika kitu gani? Kwa sababu hizi mauchawi watu huwa wanazika njia panda, wengine wanafukia ardhini, wengine wanafanya hivi kama inavyoelezwa. Qala, yule mwenzake akasema, fi mushtin wa mushatatin, ni katika shanuo na nywele za katika shanuo. Shanuo la kutania nywele, musht. Mushatatin ni zile nywele ambazo kwamba huwa zinabaki katika shanuo. Kwa hivyo wasema walitumia shanuo la Mtume na zile nywele ambazo kwamba zilikuwa zimebaki katika shanuo. Wajuffi tal'i nakhlatin dhakarin, na le ua la mtende dume. Unajua mtende ukiwa unaanza kuzaa kuna kitu huwa inatoa hivi, kisha baada yake ndio inatoa ile vidude ya kuzaa zile tende, ile kitu inakaa hivi ambapo kwamba inakuwa inakava juu, ndio huitwa juffi tal'in, ndio ile inakaa hivi. Nadhani hata sijui hata mnazi pia inakuwa ina ile kitu hivi ambapo kwamba unaweza ukapasua ile ukaweka kitu ndani. Kwa hivyo wasema walitumia hizo vitu kisha wakaenda wakaweka pale. Qal, yule mwenzake akasema, wa aina huwa, hiyo sihiri iko wapi? Qal, yule mwenzake akasema, fi bi'ri Dharwan, ipo katika kisima cha Dharwan. Faataha Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akaiendea ile sihiri katika hicho kisima cha Dharwan. Fi nasin min ashabihi, akiwa na watu katika masahaba zake. Fajaa, kisha akaja, faqal, yani akarudi kule akaja kwa mama Aisha. Faqala, Mtume akanena, ya Aisha tu, ewe Aisha, kaanna maaha, kana kwamba maji yake, nuqaatul hinnai, ni maji ya hina, yani yale maji yake yalivyokaa ni kama hina. Au kaanna ruusa nakhliha, au akasema kana kwamba mizizi ya mitende yake, ruusu shayatin, ni vichwa vya mashaitani. Qultu, nikanena, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, afala stakhrajtahu, kwa nini huja utoa huo uchawi? Qal, Mtume akanena, qad afani llahu, Mola ameniponya. Mama Aisha akamuuliza, kwa nini hujautoa huo uchawi? Mtume akasema, Mwenyezi Mungu ameniponya. Fakarihtu, nikachukia, an uthawira ala nnasi fihi sharran, nikaogopa kuwasambazia watu shari kwa kuutoa ule uchawi. Fadufinat, kile kisima kikafanya nini? Kikazikwa. Kwa hivyo hii riwaya yaonyesha ule uchawi Mtume hakuutoa, aliuacha katika kile kisima, kisha Mtume akaamrisha kile kisima kizikwe. Hii ni riwaya ya kwanza. Chukua kalamu na daftari, andika riwaya hii. Hadithi nambari 5763 yasema ule uchawi haukuondoshwa, Mtume aliamrisha tu kile kisima kizikwe. Tunakuja katika riwaya nyingine 5765 yasema hadathani Abdullah ibn Muhammadin qal sami'tu ibn Uyaynata yaqul awwalu man hadathana bihi ibn Jurayj yaqul hadathani alu Urwata an Urwata fasaltu Hishaman anhu fahaddathana an abihi an Aisha radhiyallahu anha qalat. Kwa sanadi hiyo ambayo kwamba cheni ya upokezi tulioisoma yasema kutoka kwa Aisha, kutoka kwa Hisham, kutoka kwa babake Urwa, kutoka kwa mama Aisha qalat, amenena kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam suhir, Mtume alikuwa amerogwa, hatta kana yara mpaka akawa yuwaona annahu yati nisaa, ya kwamba amewaingilia wanawake wake zake, wala yaatihinna, wala hajawaingilia. Angalia matatizo haya, angalia matatizo ya riwaya. Tusisome tu hizi riwaya na tukapita, la, lazima tutadabbari zile alfadh, kwa sababu wewe ukija utasoma tu hivi hivi na kupita. Wako watu wengine wana akili zao, wakizisoma hizi riwaya wanazifikiria. Riwaya ya kwanza isema mpaka ikawa fikra zinamjia kwamba amesema kitu, amefanya kitu, kumbe hajakifanya. Riwaya nyingine yasema kwamba ni zaidi ya hapo, zikawa zamjia fikra kwamba amemwingilia mwanamke, kwamba kumbe hajamuingilia. Yani ule uchawi ulivyokuwa umemuathiri katika akili zake mpaka anafikiria kwamba amefanya jimaa, kumbe hajafanya. Hadha la yaliqu bi rasulillah, hili yani haliendani na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sufyan, amesema Sufyan, wa hadha ashaddu ma yakunu min as-sihr, na hili ndio suala gumu na kubwa zaidi ambalo kwamba huwa linakuwa kutokamana na uchawi. Yani uchawi katika yale masuala makubwa, yani mtu akisha afektiwa na uchawi, suala kubwa ambalo kwamba linakuwa linamtokea ni kwamba anakuwa anajua na fikra ya kwamba amemwingilia mwanamke, kumbe hajamuingilia. Idha kana kaza, pindi ikiwa hivi. Faqal, akanena Mtume, ya Aisha tu, ewe Aisha, alimti anna Allaha qad aftani fi mastaftaituhu fihi. Riwaya ni kama vile mwanzo tu kwamba Mtume akamuuliza mama Aisha, je, unajua kwamba Mwenyezi Mungu ashanijibu ile swala nilomuuliza? Atani rajulani faqala ahaduhuma inda ra'si wal akharu inda rijlayya faqala alladhi inda ra'si lil akhari ma balu rajuli qala matbubun qala man tabbahu qala Labid ibn Asam rajulun min bani Zuraiq halifun liyahuda. Tuko vizuri sana. Vile vile kwamba huyu akamuuliza huyu ana shida gani, akasema kwamba huyu amerogwa. Alomrogwa nani? Akasema amerogwa na Labid ibn Asam, ni mtu katika Bani Zuraiq ambaye kwamba ni mshirika wa Mayahudi. Kana munafiqan, alikuwa ni mnafiq. Qala wa fima, amemroga katika kitu gani? Qala fi mushtin wa mushaqa. Qala wa aina, vile vile katika shanuo na nywele za shanuo. Akamwambia iko wapi hiyo sihiri? Qala, akasema fi juffi tal'atin dhakarin tahta ra'ufatin, kwamba ipo katika lile ua la mtende dume, tahta raufatin, chini ya jabali. Raufa ni jiwe kubwa ambalo kwamba huwa chini ya kisima. Baadhi ya visima utaona kule chini kuna jiwe. Tahta raufatin, chini ya jiwe, fi bi'ri Dharwan, alo katika kisima cha Dharwan. Qalat, hapa sasa mama Aisha akasema faata nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam albira, Mtume akakiendea kile kisima, hatta stakhrajahu, mpaka Mtume akaitoa ile sihiri. Angalia sasa, riwaya ya kwanza tuliyosoma yaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ile sihiri hakuitoa, ilibaki katika kile kisima, na Mtume akaamrisha kile kisima kizikwe.
Akasema mimi Mola kashani afu, kashaniponya, naogopa ikitolewa hii sihiri inaweza kuja kuwaletea watu shida, kwa hivyo wache ibaki huko huko, ikazikwa. Riwaya hii yasema faata nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam albira, Mtume akakiendea kile kisima, hata stakhrajahu, mpaka akaitoa ile sihir. Angalia istirab sasa, ndio pale tukasema kwamba hii riwaya ina istirab. Faqal, Mtume akasema hadhihi albi'ru allati urituha, hiki ndio kisima nilichoonyeshwa. Wakaanna maaha nuqatu lhinna, maji yake ni kama hina. Wakaanna nakhlaha ruusu shayatin, na zile mizizi ya mitende yake ni kama vichwa vya mashaitani. Qal, kanena fastukhrija, ile sihri ikatolewa. Qalat, na Aisha akasema faqultu, nikanena afala aitana sharta, kwa nini hujaitawanya ile sihiri ulivyoitoa? Faqala, Mtume akasema amma Allahu faqad shafani, Mwenyezi Mungu kashaniponya. Wa akrahu an uthira ala ahadin min nasi sharra, naogopa nisije nikamtawanyia mtu yote shari kutokamana na hiyo sihiri. Sasa hii riwaya imekinzana na ile riwaya ya mwanzo. Riwaya ya mwanzo yaonyesha ule uchawi uliondoshwa, lakini riwaya hii na riwaya ile pia, hata ukija katika hadithi nambari 3268 katika babu sifati Iblisa wa junudihi, pia riwaya ile imekuja baada ya kutaja maelezo kama yaliyoko katika riwaya hii zingine. Qala fi bi'ri Dharwana fakharaja ilayha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam thumma raja faqala Aisha hina raja nakhluha kaannahu ru'usu shayatin faqultu istakhrajtahu faqala la. Riwaya hii pia sema hakutoa, lakini riwaya hii nyingine ambayo kwamba tumeisoma yaonyesha kwamba alitoa mtume ile uchawi. Sasa tushike riwaya inayosema mtume alitoa ama tushike riwaya ambayo kwamba mtume asema hakuitoa, alizika. Kwa hivyo hii katika ulumi alhadithi ittirab yaitwa nini? Istirab. Na istirab alhadithu almudtarib katika ulumi alhadithi ni katika aqsami, vigawanyo vya hadithi dhaif. Kwa hivyo hili ni tatizo la kwanza la hii hadithi, ni tatizo la kwanza la hii hadithi. Tatizo lingine ni kwamba hadithi hii imekhalifiana na Al-Qur'an Al-Karim. Kama tulivyoeleza, Al-Qur'an Al-Karim yaeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mwenye kuhifadhiwa kutokamana na watu na matendo yao, lakini Al-Qur'an Al-Karim yaeleza kwamba kauli ya kusema Mtume alirogwa ni kauli ya dhalimina. Kwa maana hapa Mtume alikuwa akiipinga hii kauli. Sasa ukisema ni kweli Mtume alirogwa, kwa maana hiyo kauli ya dhalimina itakuwa ni ya sawa na kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni makosa, na ni swala ambalo kwamba haliwezekani kabisa. Mtu aweza afwan, kabla sijasema wengine, je, wako ulamai ambao kwamba walioizungumzia hadithi hii ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa? Ndiyo, wako ulamai. Miongoni mwao ni al-Imam Abu Abdillah al-Hakim mwenye Al-Mustadrak ala Sahihain. Al-Imam Abu Abdillah al-Hakim an-Naisaburi pia ni katika ulamai ambao kwamba waliohukumu ya kwamba hadithi ni shadh. Asema al-Imam Abu Abdillah al-Hakim an-Naisaburi radhiyallahu ta'ala anhu ardahu katika kitabu chake Al-Madkhalu ila Kitabi al-Iklil, Al-Madkhalu ila Kitabi al-Iklil, ukurasa wa 39, asema wa hadithu Abi Usama, na hadithi Abu Usama an Hisham ibn Urwata, kutoka Hisham bin Urwa, an abihi an Aisha radhiyallahu anha, kutoka babake kutoka mama Aisha, qalat, amesema na taban amesema mama Aisha, tubba ay suhira, alirogwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta kana yukhayalu ilayhi, mpaka akawa anajua na fikra, Annahu yafalu shay'a, ya kwamba anafanya kitu, wala yafalu, wala hakifanyi. Qala al-Hakim, amesema al-Imam al-Hakim, hadha al-hadithu mukharrajun fi sahih, hadithi hii imepokelewa katika Sahihu al-Bukhari, wa huwa shadhun bimarra, na hadithi hii ni shadh. Tuelewa, hadith shadh ghairu maqbul, haikubaliwi. Tanaangalia al-Imam al-Hakim amekuja katika ile asahul asanidi, katika zile sanadi ambazo kwamba zinaonekana ndio zenye nguvu kabisa katika sanadi hizi za hadithu sihri, ndio amekujia ile sanadi akaishika akaichambua chambua na akaichana chana kwamba la, hadha hadithun shadhun bimarra. Shadh ni hadithi ama riwaya ambayo kwamba imepokelewa na thiqa ambaye kwamba amekhalifu riwaya ambayo kwamba man huwa awthaqu minhu, ya yule ambayo kwamba ni thiqa zaidi yake. Hadithi hiyo huitwa shadh, yani mtu huyu ni mkweli, mpokezi mkweli, lakini amekhalifu mapokezi ya ukweli zaidi yake. Hadithi hiyo huitwa ni shadh. Lakini katika musalahi za shadhi pia inda al-Imam al-Hakim ni alhadithu alladhi tafarrada bihi thiqa, hadithi ambayo kwamba thiqa tafarrada bihi, huyu huitwa shadh. Lakini ikija shadhun bimarra, hiyo bila shak wala raib ni hadithi ambayo kwamba batil. Kuna tofauti baina ya Imam al-Hakim kusema hadha hadithun shadhun na kusema hadha shadhun bimarra, maanahu ghairu maqbul. Kwa sababu gani? Thiqa idha khalafa man huwa awthaqu minhu hadithuhu shadh. Je, thiqa akikhalifu al-Quran al-Karim hadithi yake itakuwaje? Kwa hivyo haya ni maneno ya al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kueleza kwamba hadithi ni shadh, yani haipo katika vipimo vya ilmu al-hadith. Lakini katika mambo ambayo kwamba yatilia mkazo kwamba hadithi ni shadh ni yale ambayo kwamba ni zile riwaya ambazo kwamba zilizokuja katika Fathul Bari mujalladi wa 10 sahifa 230. Riwaya zenyewe zasema kwamba anna sayyidana Jibrila nazala inda dhalika bilmuawidhatain. Na hii ni katika mategemeo ya baadhi ya jamaa katika kutilia nguvu huu urongo ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporogwa ndiyo Jibrili akateremka akamletea muawidhatain. Ulamai wasema wa hadha yukhalifu ma huwa mashhur, hili la khalifu swala ambalo kwamba lafahamika, min anna almuawidhataini makiyatan. Muawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, hizi ni sura ambazo kwamba zimeteremka Makka. Na hili tukio la sihiri la kurogwa Mtume ambalo kwamba wanaeleza walolieleza hili ni tukio ambalo kwamba limetokea Madina. Sasa utakujaje kutuambia kwamba muawidhataini hizi zilishuka kwa sababu ya kumtibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na tatizo la sihiri? Hizi ziliteremka Maka na hizi ziliteremka Madina. Kwa hivyo hii ni katika vitu ambavyo kwamba vyatilia mkazo kwamba hii ni riwaya ambayo kwamba ghairu madhbuta. Hii ni hadithi ambayo kwamba ghairu madhbut, yani ni hadithi ambayo kwamba imegongana gongana, huku Mtume alitoa sihiri, huku hakuitoa, huku ati iliteremka muawidhataini ndio Mtume akazisoma zile. Sasa kama ziliteremka toka Maka na akawa anazisoma, kwa hivyo akawa anazisoma muda wote huo, lakini hazikumnufaisha mpaka huku Madina ndo zikamnufaisha. Taban baadhi ya jamaa walipoona kwamba hili walolizua hili kwamba Mtume akateremshiwa muawidhataini, walipoona limefeli kwamba hizi ni muawidhataini za Makia, ziliteremka Maka, tukio la sihiri lilikuwa ni Madina, wakasema la, yaonyesha kwamba basi hizi muawidhataini ziteremka mara mbili. Hii ni hoja ambayo kwamba mvichekesho, Allah, mvichekesho kabisa. Kama iliteremka mara mbili, bidi ziweko mara mbili zote katika Al-Quran Karim, mbona zimetajwa mara moja peke yake? Chuka vizuri sana eh? Kwa hivyo hili ni katika vitu ambavyo kwamba vyaonyesha kwamba hadithi hii ni mudhtarib. Lakini katika mambo ambayo kwamba yaonyesha kwamba riwaya hii ni ghairu madhbut, ina idhtirab, imegongana gongana, ni katika suala la jina la huyo aliyemroga, sifa zake, alikuwaje. Baadhi ya riwaya zasema kwamba alikuwa ni Myahudi, baadhi yake zasema kwamba alikuwa ni mtu katika Ansar, baadhi yake zasema ni mtu katika munafiqina. Angalia idhtirab hiyo. Je, ni Myahudi, ni Muansari ama ni katika munafiqin? Hili limetajwa katika Sharhu Mushkil al-Athar ya al-Imam al-Hafidh at-Tahawi amelieleza hili swala la kugongana gongana katika sifa za huyu sahir. Lakini pia katika mambo ambayo kwamba yanayoifanya riwaya hii ni isikubalike ni katika muda wa ile sihiri. Je, ile sihiri iliketi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda gani? Na hapa pia ni pahali ambapo kwamba yafaa bahith na talib ilmi ukae makini na muumini ukae makini, muda gani hiyo sihiri ilimuathir. Riwaya zilizokuja katika Musnad wa Imam Ahmad ibn Hanbal zinasema kwamba muda wa sihiri ilikuwa ni mwaka, lakini riwaya zingine zinasema ilikuwa ni miezi 6. Idhtirab hiyo tayari. Bighadhi nazar, tuachane na swala hili la idhtirab. Manake ni tukisema kwamba hii ni idhtirab, ni mgongano hunu, manake ni vitu ambavyo kwamba vyazidi kukazia udhaifu wa hadithi. Lakini je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ni maasum, ambaye kwamba ndio mtu aliyekuja na wahi, aketi na uchawi miezi 6, mwaka mzima, mwaka sihiri ikiwa katika kichwa chake, hajielewi maskini ya Mungu anafanya nini. Anafikiri amefanya, kumbe hajafanya. Anafikiri amewaingilia wake zake, kumbe hajawaingilia. Anafikiri hili, kumbe hajafikiri hili. Shekhe, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an al-Karim, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawa wachawi hawamdhuru yote isipokuwa kwa idhni ya Mola. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuidhinisha sihiri imdhuru mtumi wake kwa muda wa miezi 6, mwaka mzima, hata siku moja hawezi kuidhinisha. Kwa sababu gani? Ikhwani fillah, sote tofahamu kwamba manabii huwa wanapata maradhi, wanaumwa, lakini ni yale maradhi madogo madogo, sio maradhi makubwa. Yale maradhi ambayo kwamba yenye kuleta athari katika akili zao, yenye kuleta athari katika macho yao, yenye kuleta athari katika mili yao, mathalan wakawa wananuka na nini. La, maradhi hayo manabii hawayapati. Maradhi hayo manabii wamehifadhiwa kutokana na maradhi hayo. Je, maradhi ya uchawi ambayo kwamba moja kwa moja direct yanagonga kwenye nini? Kwenye akili. Bila shaka haya ni mambo ambayo kwamba waliyezua aadaul Islam, maadui wa Uislamu, makafiri, ili kutilia shaka katika nini? Katika wahi. Kwa sababu ukisema kwamba huyu mtu amerogwa, huyu mtu amerogwa, tena akili zimegonga, hajielewelewi, manake huyu mtu watu watachukua vipi dini kwake? Yaani huyu mtu hafai kuwa ni mwakilishi na ni mtumishi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba anafikisha ujumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu amerogwa, hajielewi, hajifahamu, mwaka mzima, miezi 6. Hili la kwanza. Sasa baada ya kueleza kanuni hizi, lakini naweza kutuambia la, sanadi yake, sanadi ya hizi riwaya taban ni sahihi, yani wapokezi wake ni sahihi taban. Sihhatu sanadi, kusihi sanadi ya hadithi haimaanishi kusihi kwa matni, na hii ni kanuni ambayo kwamba ni muhimu sana talabatul ilmi, khasatan talabatu ilmi alhadithi, yatakikana muishike, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wanakosea katika amaliyatul jarhi wa ta'dil, ama katika amalia ya tashihi, kusahihisha hadithi. Wakishaona sanadi imesihi peke yake, basi wanaona na matni imesihi. La, kumbe sihhatu sanadi ni shay'un na sihhatul matni ni shay. Sanadi yaweza ikawa ni sahihi, lakini matni ikawa ni shadh, matni ikawa ni mudhtarib, matni ikawa ni batil. Hili ni suala muhimu sana. Kwa hivyo yawezekana hadithi imepokelewa na watu wapokezi ambao kwamba ni wa kweli kabisa, lakini ikawa matni yake na matatizo. Nisome maneno ya al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi kutilia mkazo hili katika kitabu chake Al-Faqih wal-Mutafaqih, anasema kwamba babul qawli fi ma yuraddu bihi khabarul wahidi. Huu ni mlango wa kuzungumzia mambo ambayo kwamba kauli ya mmoja hurejeshwa kwa mambo hayo. Yani qaulul wahid maana yake Ni riwaya ambayo kwamba ni ahad, ambayo kwamba haijafikia, yani ni riwaya ya ahad, yani watu mmoja mmoja, kama hii ambayo kwamba tumesoma, ambayo kwamba haijafikia katika mpaka wa tawatur. Asema wa idha rawa thiqatu lmamunu khabaran muttasila lisnadi rudda biumur, na pindi akipokea, wa idha rawa thiqatu, na pindi akipokea mtu ambaye kwamba ni thiqa, mkweli, mwaminiwa, khabaran, akipokea habari, muttasila lisnad, ikiwa cheni yake imeungana, cheni ya upokezi, hakuna inqita, hakuna kukatika, rudda biumur, riwaya hiyo itaradiwa, itarejeshwa kwa mambo kadhaa. Akaanza kutaja ahaduha, moja ya mambo hayo ambayo kwamba mtu mkweli akipokea hadithi riwaya yake hurejeshwa, ayukhalifa mujibati luquli, ni riwaya hiyo ikhalifiane na mambo ambayo kwamba wa mujibati luquli, yani mambo ambayo kwamba ya kiakili, mambo yanayohusiana na akili. Kuna mambo kiakili, yani wujuban kiakili lazima suala hili liwe ni hivi, basi riwaya ikaja ikalikhalifu hilo. Aqlan tunavyofahamu ni kwamba mathalan hili jua likizama hapa, ujue sehemu zingine limechomoza, likichomoza kule huku limezama hivi, si ndio? Sasa inakuja riwaya yasema kwamba jua likizama huenda likasujudu chini ya nini? Chini ya arshi. La, riwaya hii bila shaka wala rebi ni batil, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba kuna siku jua linazama dunia nzima. Hapana, hakuna siku hiyo. Kwa hivyo sasa ni jua gani ambalo kwamba huenda likasujudu chini ya arshi likisubiri idhini ya kuchomoza? Kwa hivyo hili limekhalifu mambo ya nini? Ya kiakili. Kwa hivyo riwaya ikija kama hivi, fayulamu butlanu, hufahamika ubatilifu wake, lianna shar'a innama yaridu bimujawizati luquli wa amma bikhilafi luquli fala. Akili, sheria inakuja na mambo ambayo kwamba yanaendana na akili, ama masuala ambayo kwamba yanaendana na akili, sheria haiko hivyo. Wathani, suala la pili, an yukhalifa nassa alkitabi. Ni riwaya hiyo ije ikhalifu nasu ya kitabu, na hapa ndiyo mahalu shahid, hapa ndiyo mahalu shahid kwamba nasi ije ikhalifu nasul kitab. Riwaya imekuja kama hii, lakini imekhalifu Qur'ani. Qur'ani yasema waqala dhalimuna wallahu ya'simuka minan nasi inna ibadi laysa laka alayhim sultan. Hizi ni aya zote ambazo kama zabatilisha hili suala. Riwaya inakuja na khalifu hili. Tutafahamu kupitia kipimo hiki tutafahamu kwamba suala hili ni batil. Lakini pia katika mambo yanayotajwa na ulama ulhadithi ni kwamba mtu mmoja akija kupokea habari ambayo kwamba umma watakikana uifahamu habari hiyo biajmaihim, hiyo ni katika dalili ambazo kwamba zinaonyesha ubatili wa riwaya hiyo. Mathalan, suala kama hili kubwa kama hili kwamba mtume amerogwa, tena kama riwaya zingine zinavyoonyesha ilikuwa ni miezi 6 au ni mwaka, ni habari ambayo kwamba yatakikana aqlan watu wote waijue, ilibidi ipokelewe tawaturan, lakini hili halikupatikana, imepokelewa na watu mmoja mmoja. Hili ni suala ambalo kwamba latia shaka. Vipi suala kubwa kama hili lipokelewa na watu huyu na yule tu, lisipokelewa na watu wengine, lisipokelewa na masahaba wengine? Hii ni katika masuala ambayo kwamba yajulisha udhaifu wa hadithi hiyo. Kwa hivyo suala la kwamba wapokezi ni watu sahihi, wapokezi ni waaminiwa, na suala la kuwa matni ni sahihi ni suala lingine. Ndio pia al-Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi asema katika kitabu chake hiki Dafu Shubahi Tashbihi, chapa ya Darul Imami Nawawi Bairuti, chapa ya 10 ya mwaka 2013, asema al-Imam Ibn al-Jawzi katika sahifa ya 155 asema thumma, kisha la tanfa'u thiqatu ruwati, haunufaishi chochote ukweli wa wapokezi, idha kana almatnu mustahilan, pindi ikiwa ile matni ni kitu ambacho kwamba ni muhali. Yani ukweli wa wale wapokezi wa riwaya, yani usahihi wa sanadi huwa haunufaishi chochote ikiwa ile matni ni utopolo, yani ikiwa ile matni ni kitu cha hovyo, mustahil. Ni kama riwaya hii taban tuliisoma hapa katika Bukhari. Riwaya sema mtume alirogwa mpaka akana yukhayalu ilayhi annahu faala shay'an, Akawa anajiona fikra amefanya kitu kumbe hajafanya, anajiona fikra amewaingilia wanawake zake kumbe hawajaingiliwa, akawa hivi na hii ni riwaya ambayo kwamba ni mustahil, haifai mtume kuwa hivi. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah, ni sayyiduna Rasulillah, sayyiduna Rasulullah, khairu khalqillah wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famila an shiqaqi. Huyu si nabii Tito jamaa, ni nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maasum, ana heshima yake. Hii ndio heshima ya manabii. Wallahi mimi siwezi kusema kwamba yani nisimame na Bukhari au na fulani na alani dhidi ya mtume, siwezi. Yani kwamba kwa sababu ya kuchunga la riwaya hii ipo katika Bukhari, riwaya hii imepokewa na fulani, yani tuchunge karama ya huyu, heshima ya huyu kwa sababu ya kuvunja heshima ya mtume. Hilo ni swala ambalo kwamba haliwezekani. Heshima ya mtume muqaddamun juu ya heshima yoyote ile. Hii riwaya hata kama wataipokea kina nani, ipokelewa na Bukhari na Muslim na nani, la, hatujali sisi. Sisi tunachojali ni kulinda heshima ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kulinda hadhi ya mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni kulinda wahi usije ukachezewa, dini isiyekatiliwa mashaka. Kwa hivyo al-Imam Ibn Jawzi asema thumma la tanfa'u thiqatu ruwati idha kana al-matnu mustahilan, matni ikiwa ni mustahil, ukweli wa upokezi haunufaishi. Asema akasema wasara hadha, na linakuwa hili kama lau akhbarana jamaatun min almuaddalin, yani akasema mfano wa hili ni kama mfano waje kundi la watu ambao kwamba ni waaminiwa wa kweli, bi anna jamal albazari dakhala fi khurmi ibrati alkhayyat, yani wakaja kundi la watu wa kweli waaminiwa wakatuambia, bwana, ngamia ya muuza nguo fulani ameingia katika tundu la sindano la mshona nguo fulani. Fa innahu la hukma lisidqi ruwati, hatuwezi kuhukumu ukweli wa wapokezi, maa istihalati khabarihim, pamoja na muhali wa khabari yao. Yani hawa watu wamekuja wametuambia, bwana Sheikh Shafi, bwana unajua nini? Nini bwana, unajua ngamia ya bwana Muhammad? Ndiyo namjua. Leo bwana alienda katika duka la bwana fulani yule Ibrahim ambao kwamba washona nguo pale, yule ngamia akaingia katika tundu ya shindano yake. Sheikh, hii swala ambalo kwamba haliingia akilini Sheikh, ngamia toka lini akaingia nini katika tundu la shindano? Siwezi kusema la bwana, unajua hawa jamani wa kweli bwana, sio warongo hawa, unajua hawajawahi kutuambia mambo ya urongo, ni watu waaminifu. La, hatuwezi kusema hivyo bila shaka wala raib. Mtu yoyote mwenye akili ukija kumwambia hivyo atakwambia la bwana, usitutezeshere bwana, urongo uno. Tuko vizuri sana. Tukimalizia, wacha tusome baadhi ya maneno ya ulamai kueleza ubatili wa riwaya kama hizi. Na taban tushaeleza kwamba sio kwamba riwaya zote zilizoko katika Bukhari na Muslim ni sahihi, la, ziko riwaya nyingine ni batil kabisa, batil la tasih. Na hili ni swala ambalo kwamba lahitaji taban vikao kadha na lahitaji durusi kadha, na walillahi alhamdu wal minna tushalifanyia bahthi toka siku nyingi, buhuthi jahiza, yani bahthi ndefu kabisa ambazo kwamba jahiza na mifano kadha wa kadha ya kuhusu ya kwamba si kila hadithi zilizoko katika Sahih al-Bukhari na Muslim ni sahihi. Taban masala haya sisi hatusemi bil hawa, la, ni buhuthi ilmia yani, na huwezi tu mtu ukaja ukatuambia la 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 hivi, la, masala si propaganda, masala tuhitaji ilmu, tuhitaji adilla. Wacha tusome baadhi ya maneno ya ulama yanalopinga suala kama hili, na hii ni kujipumbaza tu, wa ila misingi yote ya kuradi hadithi ile tushaitoa, lakini kuna baadhi ya watu hawawezi kutulizana katika nyoyo zao na hawawezi kuyaamini unayosema mpaka uwaambie kwamba mwanachuoni fulani amesema. Kwa hata tusome. Anasema al-Imamu al-Jassas al-Hanafi, na huyu ni katika ulama usalaf, amekufa mwaka wa 370. Al-Imamu al-Jassas al-Hanafi rahmatullahi alayhi al-Mufassir al-Kabir, amekufa ndani ya mwaka 370 Hijria, maana yake ni katika kuruni za mwanzo. Sahibu kitabi Ahkam al-Quran, mwenye kitabu Ahkamu al-Quran, asema katika kitabu chake Ahkamu al-Quran mujalladi wa kwanza sahifa ya 60, Waqad ajazu min fi'li sahiri ma huwa atamu min hadha wa afdau, na hakika kuna baadhi ya watu wamejuzisha katika vitendo vya mchawi suala ambalo kwamba ni kubwa na ni ovu kuliko hili. Wadhalika, na hilo ambalo kwamba ni ovu zaidi waliolijuzisha katika vitendo vya wachawi, annahum zaamu, ya kwamba wao wamedai anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam suhir, wamedai ya kwamba mtume amerogwa, wa anna sihra amila fihi, na kwamba uchawi ulimuathir, hatta qala fihi, mpaka ikasema hiyo riwaya ndani yake, au wakasema ndani yake annahu, au mtume akasema kuhusu huo uchawi, annahu yutakhayalu li, ya kwamba mimi najiliwa na fikra, anni aqulu shay'a, kwamba mimi nasema kitu, wa af'aluhu, na nakifanya, walam aqulhu, sikusema, walam af'aluhu, sikufanya. Yani anajua na fikra kwamba amesema kitu fulani kumbe hajasema. Anajua na fikra kwamba amefanya kitu fulani kumbe hajafanya. Anajua na fikra kwamba amemuingilia mke wake kumbe hajamuingilia. Wa anna mra'atan yahudiyatan, na kwamba mwanamke wa Kiyahudi saharatuhu, alimroga, fi juffi talatin, katika ua la mtende, wa mushtin, na shanua, mushaqatin, na nywele za shanua, hatta atahu Jibrilu, mpaka akamjia Jibril alayhi salam, fa akhbarahu, ndio akampa habari, annaha saharatuhu, ya kwamba huyo mwanamke amemroga, fi juffi talatin, katika hilo ua la mtende, wa huwa tahta raufati lbiri, na hiyo uchawi, hiyo sihiri iko chini ya jiwe la kisima. Fastukhrija, ikatolewa, wazala ani nabii sallallahu alaihi wasallam dhalika alarid, na likamuondokea Mtume sallallahu alaihi wasallam hili swala lilokuwa limemzukia. Waqad qala Allahu ta'ala, na hakika amesema Mwenyezi Mungu mtakatifu, mukadhiban lilkufari, hali ya kuwakadhibisha makafiri, fima da'auhu, katika yale waliodai, min dhalika, kutokamana na hilo la kwamba mtume amerogwa, linabii sallallahu alaihi wasallam. Yani mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema akiwa anakadhibisha madai ya makafiri kwamba mtume amerogwa. Madai hayo mtume Mwenyezi Mungu amekadhibisha. Faqala jalla min qailin, amesema mtakatifu zaidi ya wasemaji wote, au amesema msemaji ambaye kwamba ni mtakatifu zaidi ambaye kwamba ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amesemaje Mola? Waqala adh-dhalimuna, na walisema madhalim, in tattabi'una illa rajulan mashura, hamfuati nyinyi isipokuwa ni mtu aliyerogwa. Idhan Al-Imamu Al-Jassas Al-Hanafi rahmatullahi alayhi aliyekufa mwaka 370 anaeleza katika kitabu chake Ahkamul Qur'ani ya kwamba aya hii waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan masura imekuja kukadhibisha madai ya makafiri waliodai ya kwamba mtume amerogwa. Maanake aya hii iko dhidi ya madai hayo. Wa mithlu hadhihi al-akhbari, rakizu mai, kweni makini hapa, rakizu mai. Asemaje Imamu al-Hanafi al-Jassas? Wa mithlu hadhihi al-akhbari, na mfano wa habari hii, min wad'i al-mulhidin, ni katika uzushi wa watu ambao kwamba wanaitwa mulhidin. Mulhidin ni watu ambao kwamba wampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biljumla. Kwa hivyo al-Imam al-Jassas asema mfano wa habari kama hizi za kusema mtume amerogwa ni katika vitu ambavyo kwamba walivizua mulhidun, walivizua makafiri, talauban bilhashwi tigham, kwa sababu ya kufanya mchezo tu kupitia nafsi chafu, wastijrara lahum, na kwa sababu ya kuvuta kupitia, yani kuwavutia wao kupitia suala hili, ila alqauli, kwenda kusema biibtali mu'jizati al-anbiyai alayhim ssalam, kubatilisha miujiza ya manabii. Yani suala hili lilizuliwa kwa michezo ya nafsi chafu, nafsi chafu hizo ambazo kwamba zimezua suala hili ili watu wakishalisadikisha liwavute kutoka kusadikisha kurogwa mtume, liwapeleke kwenda kuwakadhibisha nini? Kukadhibisha miujiza ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake hizi ni amal istratijia, ni istratijiyati hizi, mikakati maalum ya kufari ya kukadhibisha miujiza ya manabii, walqadhi fiha, na kukosoa miujiza ya manabii, wa annahu la farqa baina mu'jizati al-anbiyai, na ili waaminishe watu ya kwamba hakuna tofauti ya miujiza ya manabii, wa fi'li sahara, na vitendo vya wachawi, wa anna jami'ahu min naw'in wahid, na kwamba vitu vyote ni sampuli moja. Yani kama mchawi aweza kumroga mtume akaathiriwa na hiyo sihiri, manake wachawi na manabii kitu kimoja. Ndio kitu ambacho kwamba walichokuwa wataka kuwaaminisha watu. Kwa hivyo kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa ni kauli ambayo kwamba ni hatari sana, ambayo kwamba ilizuliwa na makafiri kwa sababu ya kukadhibisha miujiza ya manabii na kutaka kuaminisha watu ya kwamba miujiza ya manabii na uchawi ni kitu kimoja, na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakulinyamazia hilo, bali alisema waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Kwa hivyo kusema mtume amerogwa sio qaulul mu'minina, ni qaulul dhalimin. Tukimalizia, amesema pia al-Imam al-Mawardi ash-Shafi'i, al-Imam al-Mawardi katika aima wa Shafi'ia, katika tafsiri yake ambayo kwamba inaitwa An-Nukat wal-Uyun, mujallad wa 4 sahifa ya 473, asemaje? Asema fa amma al-marwiyu min sihri an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqad athbatahu aktharuhum, ama lilopokelewa ya kwamba mtume alirogwa, wako watu wengi wamelithibitisha. Wa anna qauman min al-yahudi saharuhu, na kwamba kuna watu katika Mayahudi walimroga. Wa alqau uqdata sihrihi fi bi'rin, na wakatupa kile kifundo cha uchawi katika kisima. Hatta adhharahu Allahu alaiha, mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akamdhihirishia Mtume sallallahu alaihi wasallam hicho kifungo cha uchawi katika hiyo kisima. Wa ankarahu akharun, lakini wako baadhi ya ulama wamelipinga hilo. Wa mana'u minhu fi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na wakazuia, wakakataza na wakakataa hilo suala la kurogwa na kuathiri uchawi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa insaha fi ghairi, na ikiwa angani sahihi kwa watu wengine, yani watu wengine kuathiriwa na uchawi ni sawa, kwa sababu sio maasumina. Lima fi istimrarihi alayhi min khabali alaqil, kutokamana na suala ambalo kwamba lipo katika kuendelea ule uchawi kwa Mtume, kutokamana na khabalul aqil, uzuka wa akili. Yani suala hili ulamai kwa nini wamekataa Mtume hakurogwa? Kwa sababu ule uchawi unavyozidi kukaa katika akili ya mtu, ile huleta khabalul aql au khablul aql, uzuka katika akili ya mtu. Unajua mtu akirogwa kama hivi, tena riwaya nyingine zinavyosema kwamba alikaa na uchawi mwaka mzima. Siku zote mtu akiwa amerogwa, hata kama akija akatibiwa akapona, ikiwa ile sihiri ilimathiri katika akili yake, kama hizi riwaya zinavyoonyesha, ujue ile sihiri mara nyingi huwa inaacha athari fulani. Yani utamuona yule mtu hayuko sawa, yani utamuona kabisa ni mtu alo afektika na ile sihiri. Unaona kabisa kuna baadhi ya mambo akiyafanya tunasema bwana huyu alikuwa na matatizo bwana, kashai kurogwa huyu bwana. Ah, kumbe kashai kurogwa, da subhanallah, Mungu amuafu. Na hapo kashapona. Tuko vizuri sana. Na taban hata watu wakitaka kumkejeli mtu na kuwa tanfiru nasi anhu, kuwakimbiza watu wasimsikilize, utasikia achana naye huyo amerogwa huyo bwana. Ama sivyo hata mitaani tu mtu mathalan watu wakitaka kumchafulia jina, kutaka kuwakimbiza watu kwake, utasikia huyo amerogwa bwana, hana jipya huyo amerogwa. Kwa hivyo na wale kufaru Maka walizua hili ili waambie watu hana jipya bwana huyo amerogwa. Tuko sana. Wa anna Allah ta'ala qad ankara ala man qala fi rasulillah fi rasuli. Al-Imam al-Mawardi asema hakika Mwenyezi Mungu amekanusha kwa amelikanusha lile suala ambalo kwamba walilidai baadhi ya watu kwa mtume ya kwamba mtume amerogwa, haithu yaqul, vile alivyosema waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Maana yake al-Imam al-Jassas ametumia aya hii ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hakurogwa na ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala alikadhibisha madai ya makafiri. Pia hapa al-Imam al-Mawardi ash-Shafi'i pia amesema haya haya ambayo kwamba aliyosema al-Imam al-Jassas al-Hanafi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Idhan ikhwani fillah, suala ambalo kwamba tulolipata baada ya bahthi hii ambayo kwamba sisemi ni ndefu, ni fupi tu, Kwa sababu yale ambayo kwamba tunayafahamu kuhusiana na kadhia hii ni mingi, lakini mida yenyewe ndio hiyo, na watu wenyewe siku hizi tumekuwa ni wavivu sana kusikiliza zile buhuthi ilmia. Najua watu wengi wanapenda vitu hivi visandwich sandwich, yani vitabu ataka kisandwich kama sandwich, yani peji 3 4 5 basi. Ikiwa ni darsa ataka kama sandwich dakika 2 3 tayari, ama darsa ndefu watu wanazikimbia. Lakini sasa ikiwa ni buhuthi ilmia kama hizi, huwa hatuwezi tu kusema hivi hivi juu kwa juu, la, yahitaji tuchukue wakati tupekue vitabu, tufungue vitabu, tusome huku, tusome kule, tusome huku, ili baada ya hapo tuunganishe matukio ili tuweze kukupa zubda ya kitu. Idhan kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amerogwa ni kauli ambayo kwamba si sawa, ni kauli ambayo kwamba yahatarisha imani ya Muislamu, na ni kauli ya adhalimuna, kauli ya kufar, kauli ya watu ambao kwamba waliotaka kupinga wahi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idhan wewe kama Muislamu, wewe kama muumini, wewe kama mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hufai kuitakidi itikadi kama hii ambayo kwamba walikuwa wakiitakidi makafiri, ambayo kwamba walikuwa wakiitakidi mulhidun, kwa sababu inakuwa inakutia hatari mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kutia hatari na kutia matatani katika kuitetea dini yako na katika kukitetea kitabu chako na katika kumtetea mtume wako sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio masala machache ambayo kwamba tumependa kueleza katika kikao kama hiki, na biidhnillahi taala tukija kupata wakati tutaeleza zaidi, ama ikiwa kutakuwa na haja tena ya kuongeza darsa hili tutaongeza, kwa sababu masadiri yako mingi na masuala maalumati haya yako mingi, na research hii tumeifanya kwa mapana na marefu, sio masala ya kubahatisha wala la, ni masala ambayo kwamba tunayafahamu vilivyo. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.